Watazamaji wataangalia, watapenda, watakomenti, watasubscribe.
Wataangalia, watapenda,
Tuwasubirie wasubscribe.
Tusubirie.
Nia ndio kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu anakiangalia kwa binadamu, ile nia yake. Cha pili ni kitendo cha ile nia. Sawa, kwa sababu hauwezi ukawa na nia alafu hauna nini? Hauna kitendo.
Hauna kitendo.
Kwa mfano labda umetoka zako nyumbani, umeenda shamba, umesema mimi naenda shamba, una nia, unaenda wapi?
Mimi naenda Unaenda shamba.
Kufanyaje?
Kufanya
Kufanya kazi, aidha kulima au kufyeka, si ndivyo?
Ndio.
Ila sasa ili uende ukatimize ile nia yako kule shambani, lazima uwe na vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kuna navyo shambani, sivyo?
Vitenda kazi.
Jembe au panga.
Jembe Ndio.
Sijui umenielewa mpaka hapo eh?
Nimekuelewa.
Sasa usipoenda na jembe au panga shambani, alafu nasema mimi nina nia ya kwenda kufanya kazi kule shambani, utakuwa una nia lakini hauna nini? Hauna kitendo. Kwa hiyo hapo utafeli.
Ndio.
Kwa hiyo nia na vitendo.
Na vitendo.
Sawa eh?
Ndio.
Ukitaka kuswali kwanza uwe na nia. Swala kwanza ni nia.
Ni nia kutoka moyoni.
Innamal a'malu binniyati, matendo ya mwanadamu yote yanaangaliwa kwa nini? Kwa nia. Kwanza utie nia ya kuswali, alafu ndo uende ukatekeleze na kile kitendo cha kufanyaje? Cha kuswali.
Cha kuswali.
Sawa.
Ndio.
Wewe unapotoka nyumbani kwenda msikitini, una nia kwenda kufanyaje?
Ya kwenda.
Sasa ukienda msikitini alafu hujaswali, tayari hujaandikiwa kwamba umeswali. Na ile nia yako tena inakuwa imeharibika.
Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo leo tunaelekezana kuhusu nini? Kuhusu nia na kuifanyia kazi nia. Ndio maana Mtume basi akachukua mfano kwamba hata mtu yule ambaye kwamba atahama kwenda sehemu kutafuta maisha, kama nia yake ni kwenda kutafuta maisha atayapata. Na yule ambaye kwamba amehama kwa sababu ya kumjua Allah na mtume wake atapata, atamjua Allah, atamjua nani na mtume wake. Na yule ambaye atahama kwa sababu ya kwenda kutafuta mwanamke ili aweze kuoa, aidha alimuona au bado hajamuona, basi ile nia yake inaangalia. Basi akifika kule akatafuta akapata, atalipwa kutokana na nini? Na nia yake ambayo anayo.
Sawa.
Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa leo tupo tunaelezea nia kidogo, na mpaka hapo tumekwisha kuelezea nia kwa kiasi fulani, kwa sababu sisi hatuna elimu.
Ndio.
Ila tunaelekezana tu kwa yale ambayo
Tunaelekezana tu.
Sawa bwana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, na wewe kama una nia ya kufanya jambo, fanya.
Ndio.
Umeshatia nia, fanya kitendo sasa, alafu sikilizie majibu wa Allah sasa, umefanikiwa au umefeli.
Kweli kweli.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima uwe na nia, alafu ufanye kitendo. Kama sisi tumekaa hapa sasa hivi tumetia nia, tujirekodi, tutajirekodi, baadaye tunawatumia watu wanatuangalia, Ni vitendo tayari hapo.
Tunajirekodi. Ni kweli. Hivyo ni vitendo.
Ila tulitia nia kabla ya kufanyaje? Kabla ya kukaa.
Ya kukaa na ya kutenda.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo tumetia nia, tumeshafanya kitendo.
Kweli.
Tunasikilizia majibu sasa. Watazamaji wataangalia, watapenda, watakomenti, watasubscribe.
Wataangalia, watapenda,
Tuwasubirie wasubscribe.
Tusubirie. Tusubirie.
Kayfa Tv online inapatikana Manyoni, Singida.
Kayfa TV Manyoni, Singida, mkoa Hapa hapa Tanzania.
Ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaombeni subscribe zenu. Kesho tutakuletea kipindi kingine. Kwa leo hatuna La ziada.
Kingine. She, nimekosea.
Nimekosea. Hatuna la ziada.
Hatuna la ziada.
Kwa hiyo inshallah, Jazakumullahu khair.
Inshallah. Bye.
Wassalamu alaikum warahmatullahi Inshallah.
Wabarakatuh. Inshallah.